Mama, heshima yako.
Nashukuru.
Itakusaidia kushika.
Mimi naitwa Edelina Godfrey. Nashukuru kwa ushindi wanangu walioshinda Amerika kwa kweli. Natoa pongezi, nashukuru serikali pia kwa kuandalia maandalizi mema. Natoa shukrani kwa kuwapongeza, nampongeza pia rais na watu wa BASATA wote nawapongeza kwa kweli. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.
Mama, wewe ni mzazi wa yupi kati ya wale?
Mimi ni mzazi wa Ibrahim Jobu,
Ambaye ni yupi kati ya wale?
yule wa chini Nguzo.
Nguzo wa chini. Wakati watoto wako wanaungana wanaanza kufanya kitendo kama kile, kama mzazi ulikuwa unaumia kiasi gani? Kuna mbona huu mchezo ni hatari?
Yule mtoto alianza wakati yuko shule, akitoka shule anakuja na binuka, ikawa kama nimemchukulia mazoea kama mwanangu, kawa naenda nao akaenda nao. Baadaye bwana mama, mimi nataka niende gym kwa wenzangu nikajiunge, ilikuwa tinge tinge kipindi hicho na Samueli wake. Wakawa wanaenda, wanafanya mazoezi, wanarudi, mara akasema mama mimi nataka niende huko alikokuwa anafanya mazoezi huko. Bwana kuna mwenzangu anaitwa Fadhili, nikamwambia sawa haina shida. Mimi kana najitahidi kutoa nauli, anaenda anarudi, anaenda anarudi, nampa nauli ya kula na kushinda kule mazoezini. Anarudi jioni saa 3, saa 2 anarudi. Basi ikawa inaendelea inaendelea inaendelea, naye akasema mwanangu, kwa hivyo mwenyewe hii kazi umeipenda na ni kipaji Mungu kakupa, basi endelea nacho. Akawa anaendelea kwa kweli, akawa anajituma sana, anaenda anaenda. Lakini hapo watu walikuwa wanaona mbona anaruka ruka ovyo akifika nyumbani huyu. Kana muona kama chizi fulani. Kumbe mwenzao alikuwa anaenda kufanya show mazoezi. Basi mwisho wa siku ikatokea safari ya kusafiri kwenda Ivory Coast. Wakasafiri huko wakakosa ushindi, walivyorudi kwa kweli walisikitika sana watoto wetu. Tukaambia hapana, msife moyo, na sisi wazazi tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega. Endeleeni kufanya mazoezi yenu, Mungu atawasaidia. Ila tunamuomba huyo kiongozi wenu mwende naye bega kwa bega. Itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ikafika safari ya kwenda Amerika, pamoja amesafiri sehemu nyingi. Wakaenda Amerika, ndio tuko siku alioondoka hiyo. Tukaombea dua, wakaondoka. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, wamefanikisha, wamerudi na ushindi.
Ama kwa ushindi huu ambao wameweza kupata, kwa sababu ni ushindi mkubwa sana kwa bara la Afrika. Wenyewe wanasema haija kutokea mara nyingi tunaishia watatu, wa pili, lakini sasa hivi mshindi kapatikana kabisa. Mtoto wako kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Tanzania ni vya kujivunia. Wewe kama mzazi umelea, mzazi anapenda kuona mtoto wake anakuwa ni moja kati ya watoto wa mfano. Kwako mama,
Mimi kwa kweli naiomba serikali kwa kweli, sehemu ya kufanyia mazoezi jimi hawana kwa kweli. Walikuwa wanafanya jimi kwa ajili ya kukodi, wanalipa pesa. Kwa sasa hivi naomba tu wawasaidie sehemu ya kufanyia mazoezi. Hiyo naiomba serikali kwanza iwasaidie kwa kweli. Kwa hilo tu ndo naloomba.
ushawahi kuwaza hichi ambacho kinatokea leo, bado upo kwenye ndoto mama?
Nakwambia yani siku waliokuja na niliosikia kwanza ushindi nimetumiwa kwanza kwenye simu. Kwa kweli nilishangilia sana siku hiyo, sikula kwa kweli. Nilala na njaa furaha tu. Ilikuwa nimeshashiba. Sikuamini kwa macho yangu kwa kweli. Mpaka siku mama anapiga simu, sisi siku tumeshinda tunarudi siku fulani. Kwa kweli tukazidi kuwaombea dua kwa kweli na mwenzangu. Sasa tuzidi kuwaombea dua, Mungu awajalie. Ndio kwa kweli nashukuru.
Kwa kikubwa ambacho amekifanya, labda kuna kitu natamani kumwambia watu wengine pia wasikie.
Naomba kwa kweli wenye watoto vipaji kama hawa wazidi kuwaboresha watoto wao, wasiwabane kwa kweli kusema eti wanangu sisi usifanye. Anachokipanda mtoto mwachie uhuru. Unaona? Unapomwachia uhuru ndo anazidi mazingira, anazidi kupata kile kipaji ile na yeye. Kwa kweli naombea serikali zidi kuwabeba ili apate naye kusonga mbele na kama wenzao walivyoshinda.
Mkiwa kama wazazi mshakutana labda wakati watoto wenu wanaenda kufanya mashindano?
Tunakuaga pamoja, mimi na mzazi mwenzangu tunawasindikiza pamoja, akirudi tunawapokea pamoja, kwa kweli baraka zote tunawapa.